Ukitamka kwa Kiswahili utasema Yamaha, lakini wenyewe jinsi ambavyo wanatamka kitaalamu wanasema Yamaha. Yaani ile ha unaificha kwa ndani kidogo, lakini sio kesi. Vyovyote vile ambavyo utatamka, as long as ya kwamba tunajua unazungumzia kitu gani. Leo niko na Yamaha XSR 700, moja kati ya pikipiki kali sana kutoka Yamaha. Hii ni pikipiki ambayo uzalishaji wake ulianza mwaka 2016 na hii ambayo niko nayo hapa ni ya mwaka 2024. Ukiwa na chini ya milioni 14, hii pikipiki bado hujafanikiwa kuimiliki. Karibu sana katika ulimwengu wetu. Huu ni ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu. Bwana, leo nataka nikwambie kuhusiana na hii pikipiki. Of course, moja kati ya kitu ambacho kipo kwanza ni hiyo tairi yake. Ni tairi ambayo ina inchi 17. Ukipanda juu hapo utakutana na LED ambayo ni round LED yenye mwanga mkali sana. Kuna indicator ambazo zimekaa poa simple, alafu then uta realize kitu kimoja. Sehemu ya kuwekea funguo ni tofauti na pikipiki nyingi sana. Yaani baada ya light kuna sehemu ya kuwekea funguo alafu unakutana na dashboard. Ukija katika dashboard yake imekaa simple sana ya round ambayo kwanza inakuonyesha fuel, kiwango cha mafuta, lakini pia ina saa, inakuonyesha kilomita na inakuonyesha gia pale ambapo ukiwa una change. Of course hii pikipiki ina jumla ya gia 6 na kikubwa ambacho kipo bwana katika upande wa engine. Engine yake ina cc 700. Hii ni zaidi ya Daihatsu Mira, ni zaidi pia ya Honda Life. Honda Life ina 650, Daihatsu pia ina 650. Kwa hiyo nikikaa na Daihatsu hii of course nitakimbia zaidi, lakini pia nina uhakika nikiwa na hii pikipiki, ukiwa na IST kama tunashindana na kuacha, kwa sababu unajua pikipiki rahisi kuchanganya kulinganisha na gari. Nimekwambia ni Yamaha XSR 700. Injini yake ina cc 700 ambapo sasa ina valve 6 ikiwa na silinda 2. Imetengenezwa hivi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inachanganya, lakini pia pale ambapo unaendesha dereva unaifeel pikipiki katika kiwango cha kimataifa. Ukienda kwenye injini kwa chini kidogo kuna suspension ambayo imeunganishwa kutoka katika tairi ya nyuma kidogo na imekuja katika crankcase ya engine pale. Na wamefanya hivi kwa ajili ya kwamba isichukue nafasi kubwa sana ili pikipiki kuweza bado kuweko vizuri, lakini pia isiwe na nafasi kubwa kwa sababu hii ni middleweight. Lakini pia ukiangalia hiyo backbone jinsi ambavyo imeitengeneza ni slim sana, nyembamba kulinganisha na pikipiki nyingi, na hiyo leather ambayo ipo katika siti ni leather ambayo kama leather ambayo unatakiwa kuipata katika gari za heshima. Yaani ukikaa katika ile leather unajifeel kabisa uko katika pikipiki ya tofauti. Kitu ambacho sikuwa nafahamu, nilikuwa nadhani pikipiki za design hii labda ukikaa huwezi kupakizwa vizuri. Mimi nimepata nafasi ya kupakizwa, sio kuendesha tu, kupakizwa, lakini nikakaa vizuri kwa kujiachia, japo dereva akiwa anavuta hakikisha kwamba umekaa makini sana. Ukipanda kidogo utakutana na tenki ambayo imetengenezwa iconic. Ni tenki ambayo inachukua jumla ya lita 14. Oh, of course lita 14 sio nyingi sana. Kitu ambacho nimejifunza kwenye hii pikipiki katika upande wa starter, starter yake ni tofauti na pikipiki zingine. Pikipiki zetu tumezoea kwamba starter unapiga chichichi unaachia, ukitaka kuzima utazima na funguo. Sasa hii starter yake unarudisha chini nyuma ili kuwasha, na ukitaka kuzima ile starter unaipandisha kwa juu. Kwa hiyo hapo utakuwa sasa tayari umezima. Vyote hivyo ni vitu ambavyo inawezekana ni vitu vya kawaida sana. Kikubwa ni hiki hapa. Hii ni pikipiki ambayo ina cool kwa kutumia maji, kwa maana ya kwamba ukiwa umefunguka pale unaamua kufunguka kweli kweli, ina rejeta. Kwa hiyo unajaza maji, rejeta kazi yake ni kupoza injini ya hii pikipiki. Nimekwambia pasipo milioni 14 ya Kitanzania bado haujafanikiwa kupata hii pikipiki. Ipo ya kuanzia 2016 mpaka mwaka 2024. Kitu kikubwa ambacho mimi binafsi nimependa katika hii pikipiki, unajua hii ni retro middleweight. Retro unajua ni nini? Retro ni pikipiki ambazo zina uwezo mkubwa. Sasa ukiambiwa middleweight of course neno linajieleza kwamba ni uzito wa kati. Hii nimeipenda kwa sababu moja. Ukiwa nayo hii inakupa nafasi ya kuenjoy route za town. Unajua kuna pikipiki nyingine zinakuwa ni kubwa sana, zile ambazo sio middleweight. Unakuta pikipiki hata kupaki tu shida. Yaani ukiwa nayo sehemu muda wote inakuhitaji kuiangalia pikipiki yako, kwa sababu ikitokea imeanguka, zile kit tu, body kit zikivunjika, Ni kisanga. Sasa hii ni pikipiki ambayo ukiamua kumove nayo mtaani wapi, una move nayo vizuri pasipo shaka. Bwana, asante sana kwa kutusikiliza. Mimi naitwa Snashtz. Huu ni ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag nguvu, tunasema Tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu. Bwana, till next time.